Maafisa wa kuchunguza mauaji wanafukua mwili wa Jeff Mwathi ili kutanzua kitendawili kuhusu kifo chake. Hii ni baada ya polisi kufanya uchunguzi wa msimbojeni na sumu na kuzuru nyumba ya mwanasanturi DJ Fatxo. Mwathi alikuwa alizikwa nyumbani kwao eneo la Likia huko Njoro, kaunti ya Nakuru. Ungana naye Marian Nyambura tujuze mengi zaidi kutoka eneo hilo la tukio. Marian, ni kipi hasa kinachoendelea kwa hivi sasa?
Naam, Lulu, hapa tulipo ni eneo la Likia Njoro ambapo ulivyosema ni kwa kweli kuwa mwili wa Jeff Mwathi unafukuliwa hii leo, na tayari kwa zaidi ya saa 3 hivi tayari tumeona jeneza hilo limetolewa. Kwa hivyo mwili tayari ushafukuliwa na makachero wa kitengo cha DCI wanastahili kufanya upasuaji wa mwili upya ili kubaini kiini cha kifo cha Jeff Mwathi. Lakini kwa sasa tu nizungumze na yule mkuu wa kitengo cha upelelezi hapa katika bonde la Ufa, Frank Wanjao, tupe mengi zaidi kuhusiana na zoezi hili zima. Pengine tu uweze kutueleza kwa Mkenya yule ambaye anatizama nyumbani, uweze kutueleza hii hatua kwa hatua ni nini haswa ambacho hii leo mnatarajia kufanya na kupata.
Asante sana. Kwanza majina yangu ni Francis Wanjau. Frank ilikuwa jina ya ujana na sasa nimezeeka. Kinachoendelea hapa ni process ya uchunguzi ambaye wale ambao wanachunguza hii kesi ya marehemu Jeff wamekuja ili waweze kuexhume mwili wake na uweze kufanyiwa upasuaji kwa lengo na kuangalia kama kweli ni kitu gani huwa kilitendeka. Na kinavyoendelea sasa hapa ni kutoa mwili. Ile timu iko hapa ni ile tunaweza sema iko self contained. Kuna maofisa wa DCI wa homicide, kuna madaktari, wale wote ambao wanahusika katika hizo vitu na wako na vifaa zao. Na wakishamaliza kutoa mwili watatengeneza temporary mortuary hapo ili waweze kufanya ile kitu inatakikana kufanya, alafu waendelee kama ni vitu watabeba ama chochote ambacho wataweza kufanya. Sijui kutoka hapo ungependa kujua nini ingine?
Pengine labda uweze kutueleza mbona zoezi hili la kufukua mwili limechukua masaa 3 ama saa 3. Kumbuka tulianza mwendo wa saa 4 hivi asubuhi na sasa ikiwa saa 7. Pengine mbona zoezi hili likachukua muda huu?
Kwa kweli kabisa ni kwa sababu inatakikana wakati hii zoezi inaendelea, kwa sababu wanataka kuangalia ni nini huenda kuwa kilifanyika, wasiweze kuongeza either jeraha ama kitu kingine chochote. Na kwa hivyo hii sio tu kufukua kama vile unaweza fukua chombo chochote, niweze kuchimba na kuzunguka mahali mwili ulipo ili uweze kutolewa with minimal or no disturbance, ili yule daktari anapoangalia kusikue kuna mahali mtu amekanyanga, kuna mahali jembe limegonga. Na kwa hivyo hiyo process ni very delicate na ni ya maana sana, kwa sababu wale wanaofanya hii kazi kama watakosea na kwa bahati mbaya waweze kuongeza jeraha hata kama ni ya scratch, itakuwa pia hiyo ime introduce new matters. Na ndio sababu ni pole pole na hawana haraka, hata kama itachukua siku moja, siku mbili ama siku tatu, kwa sababu the process is good as the findings.
Nashukuru. Naam, Lulu, kama ulivyosikia huyo ni mkuu wa kitengo cha DCI ama upelelezi hapa bonde la Ufa, Francis Wanjao, akitupa mengi zaidi, akisema kuwa zoezi hili zima limechukua muda huo saa 3 hivi, kwa kuwa wanataka kufanya zoezi hili kwa upole, kuhakikisha kuwa hakuna chochote kile ambacho kitaendelea ama kitaweza kuzuia zoezi hilo zima kufanyika kwa njia inayofaa. Kwa hivyo kufikia sasa, kama unavyoona ni zoezi ambalo linafanyika pale ambapo maafisa wa DCI tayari washaanza, washafukua mwili huo. Kile ambacho tunaarifiwa ni kuwa mwanapatholojia Johansen Oduor ambaye anaongoza zoezi hili atahakikisha kuwa amefanya upasuaji wa mwili huo baadaye, kisha baadaye tutapata taarifa kamili kutoka kwao kuhusiana na hatua kwa hatua kile ambacho maafisa hao watasema kuhusiana na kifo cha Jeff Mwathi. Kwa hivyo tutazidi tu kusubiri hapa kukita kambi na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na zoezi hili zima la kufukua mwili na kuhakikisha kuwa wamefahamu ni nini haswa kilifanyika kuhusiana na mauaji haya ya tatanishi ya Jeff Mwathi. Kwako Lulu.